Basi tukiwa hapa Tarakea nimekutana na mtumbadi Festiano Madola. Sema Madola, Madola wize.
Yeveza, yeveza.
Ni fiti.
Yani fiti kabisa.
Ni kalikiti baba.
Yani mzima kabisa yani.
Kabisa. Basi katika moja na mbili tukiwa tunajenga yetu leo, imeona ni kutembelee kidogo tuongee mawili matatu, au unasemaje?
Mimi nafurahi sana kwanza kunitembelea, alafu nafurahi sana maana unajua waandishi wa habari, madirector kama hawa ndio wanatufanya sisi tunakipu kwenye mitandao, tunasikika duniani, tunaona mambo kibao, tunang'aa kwa sababu yenu. Kwa hiyo nyie tunawapa respect sana.
Asante. Basi nilikuwa nataka kuulize maswali ya kizushi. Unajua wewe kula moja na mbili, nasikia kwa mtaani umeharibu, sio poa.
Ni maribu nini yani kama sio nawe mnafiki mwingine.
Ah, sio nafiki.
Ehe, bali wewe hebu nataka nikuulize, wewe umesikia kwamba ni maharibu nini?
Ah, unajua kuna vitu skendo mitaani, unajua inakuwaga hivyo eh?
Maana
Kwa hiyo sasa unajua lazima tuulize bana. Lakini kati ulivyotoka da nilisikia skendo kwamba wamekusorora vitu huko ghetto, inakuwaje baba? Hebu tuambie bana.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli. Mimi nilivyoenda Dar es Salaam baada ya kufanya mambo yangu kule, seni wakati narudi nikasema hebu ngoja kwanza utambue nilikuja kwa ajili ya show ya marathon kama ulituona jukwani huko. Bwana, ndio hivyo, baada ya kufika niliingia ndani ya nyumba, mtu niliyomwachia ghetto sikumkuta, nikampigia simu aniletee funguo, funguo yenyewe apokei simu. I say nikabidi niende pia kituo cha polisi ili kupata msaada zaidi na zaidi. Na baada ya kwenda kituo cha polisi zaidi na zaidi, nikaandika maelezo pale, nikatoa maoni yangu. Kwa kweli huyo mtu kanipiga vitu sana, mtu kanipiga vitu, kanibia vitu ndani, lakini nimepambana na nashukuru pia jeshi la polisi la mkoa wa Kilimanjaro, nashukuru pia jeshi la polisi la Rombo Tarakea, wamepambana na mimi kweli ili kupata vitu vyangu. Pia nashukuru na bodaboda, nashukuru wale wote ambao wamehusika kunisaidia kwa namna nyingine mpaka tumemkamata mtumiwa na vitu vyangu nimevipata. Amesema kwamba atavileta, ndio nasikilizia kwamba atavileta lini. Hapa mimi nachoomba tu Mungu asaidie vitu vyangu vyote vije. Sitaki kumtaja jina, ila asiporudisha vitu vyangu mimi nitamtaja jina kwenye like ya watu wamjue kabisa ni upi, na mitandaoni nishamposti.
Haya bana, ni anavyosema Madola kwamba wamemrudisha dukani. Unajua wao wa binadamu bwana, wamekurudisha dukani.
Yeah,
Yaani katika moja na mbili mtu anakurudisha dukani. Una mpango gani sasa hivi au unataka kuachia ngoma gani sasa hivi?
Bwana, ngoma ni nyingi. Nina ngoma kama Kamote, nina ngoma Street, nina ngoma Saluti. Bwana, nina mambo mengi na mjue kabisa hivi karibuni pia nina ngoma mpya ambayo nimeiachia inaitwa Chini na nimeifanya pale jiji la Dar es Salaam, na bila kusahau kabisa kuna ngoma nyingine ambayo nimeifanya pia hiyo nimempongeza nabii wetu mkuu Jodevi. Bwana, mimi napenda pia kazi yake. Unajua mimi mwenyewe nina imani ya kimungu unyama yani lazima mnyama kama mnyama lazima yani ujue kwamba Mungu yupo na amekuleta duniani kwa ajili ya kufanya vitu kama.
Unyama.
Kwa watu wajiandae ngoma kali, mafansi wangu, mashow ni mengi. Sikukuu kama hizi nilikuwa nifanye show, lakini kutokana na matatizo yaliyonikumba nikairisha show nyingine. Huwezi panda stage ukiwa na mawazo ya hapa na pale. Kwa hiyo mimi nachomshukuru Mungu, watu wafurahi vitu ambavyo vinatoka kwangu na pia wasubirie vitu ambavyo vinatoka kwa msanii wangu Alvin MHINDI. Pia tufurahi vitu ambavyo vinatoka Kibo The Rock City, bila kusahau kabisa tufurahie wale mastaa ambao tunafanya nao ngoma za karibuni, zipo zitakuja nyingi. Kuna support nyingi za wasanii kutoka Kenya, nchini Tanzania, nyingine wengine wanapatikana Kongo, kwa kuna collab tutazifanya nyingi sana.
Asante. Basi kuna dogo fulani anaitwa msanii kutoka, naona kama vile ni wewe ndo unamsupport, anaitwa Alvin. Inakuwaje?
Mimi kumsapoti Alvin sio kwamba namsapoti. Sisi tunasimamiwa na management nzima ya Kibo na chini ya mkurugenzi Mwindi na Mama Monica kutoka pale Kibo The Rock City. Sisi, mimi kama mimi Alvin mimi namtrain, mimi ndio kocha wake namtrain, lakini Alvin ana kipaji kama kipaji chake, ana maidia mengi. Tunakaa tunafanya kitu, lakini Alvin kama Alvin ana base sana na masomo, sio muda mwingi kwenye music. Alvin yeye siku anafanya music ni mwezi wa 12 kwa mwezi wa 12. Hapo ndo anaweza aka maintain masomo na lakini siku zote mara nyingi ana base kwenye shule na mambo mengine, mambo yanaendelea.
Asante. Tumalizie hapo. Unapatikana vipi na neno la mwisho la kusema kwenye mashabiki zako wanakupataje?
Mimi nasenda tu mashabiki wangu bwana, mimi nasema wanifuatilie kwenye mitandao kama vile YouTube, Instagram napatikana, Twitter, bwana unaandika Festiano Madola kwenye platform za music zote unapata kule. Mimi sina mengi ya kuongea, ila mimi nasema bwana waendelee kusubscribe kwa wingi, pia waendelee kusubscribe nyimbo za Alvin, mambo yaende. Sisi tunachofanya ni kuwaletea ngoma mpya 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 mpya, bandika bandua, unyama yani.
Unyama.
Mimi naambia bwana, sina mengi ya kubonga. Nashukuru sana mtangazaji kwa kuja pia. Moja mimi nikakiwanki huko, maana watu naona wananisumbua pia kwenye simu.
Unyama.